Happy new month, my fashion lover, and tumeanza mwezi wa 8. I do hope uko na positive energy kwa sababu unapoanza mwezi mpya unatakiwa uanze ukiwa na positive energy ili mambo yako ya kuendea vizuri. Mimi naitwa Annieindependent, ukienda mitandao ya kijamii unanipata hivyo kama Annieindependent, lakini pia kupitia TVE Tanzania unatupata sisi pale ambapo unahitaji kutuachia ushauri, comment ama una swali lolote ambalo unahitaji litufikie. Sasa naomba nikuambie tu jamani, asilimia kubwa ya watu wengi wanakosa confidence, na mojawapo ya kitu kinachokufanya ukose confidence ni mavazi ambayo umevaa. Kwa hiyo ili confidence yako iwe katika kiwango cha juu, hakikisha vazi lako linakuruhusu wewe kupendeza, kuonekana vizuri. Ukijitizama kwenye kioo, basi unaondoka nyumbani ukiwa na confidence 100%. Nenda kwa Shaima Empire, anapatikana pale Dar Free Market, ndo ambaye ananivalisha mimi na kunipa hii confidence ambayo kwa mtu unanifahamu ukipishana na mimi unasema Ani, hiyo confidence jamani, kama una milioni 80 ama milioni 200 kwenye akaunti yako, ni mavazi. Lakini my shoe, it's a gift ambayo nimepewa na rafiki yangu. Jamani, muwe na marafiki ambao wanawapa zawadi, eh? Anapatikana kama MK London Ladies ambaye pia yuko pale pale Dar Free Market. Hakupi zawadi, wewe nenda kanunue. Lakini you could be katika process za ujenzi, na ujenzi ni stress kweli kweli, hasa linapokuja swala la finishing. Sasa ukifika ile hatua ya finishing, nenda Instagram, andika flo_designs tz, lakini screen inakupa namba ya simu. Ukiwasiliana na Flo wakati wa finishing, wewe unapohitaji milango, unahitaji kitchen cabinet, unahitaji pia furnitures, yeye ana uwezo wa kukuletea mafundi wakaja on site wakatengeneza, na ukaondoa ile stress ya kusema una mafundi wanne, mafundi watano ambao unadili nao, fundi wa sofa mwingine, wa dining table mwingine, wa milango mwingine, basi vitu vinakuja vinakuwa tofauti. Kwa hiyo wasiliana naye, na hata kama uko nje ya Dar es Salaam atakutumia mafundi, watakuja watafanya kazi, itakapokamilika basi atakukabidhi kazi yako. And right now naomba sasa tuvute pumzi kwa sababu it's a new month. Leo nakuanzishia content ambayo you will enjoy, kwa sababu ukisikiliza na kuelewa you will start to feel like a new person.
With Annie.
Mojawapo ya kitu ambacho kinasababisha sisi tuwepo sehemu ambazo tuliopo ni kwa sababu tumezaliwa, lakini mpaka tunazaliwa kuna process ambayo mwanamke anabeba ujauzito mpaka anakuja anajifungua na maisha mengine yanaendelea. Lakini hawa pregnant women pia nao hata kwenye industry ya fashion wapo, namna ambavyo wanatunza afya zao, namna ambavyo wanaonekana kipindi cha ujauzito, lakini hata baada wanapojifungua namna gani ambavyo wanaonekana. It all comes from nutrition as well, kwa sababu kile ambacho unakila kina uwezo wa kuchangia asilimia kubwa wewe uonekane ni mtu wa aina gani. Sasa leo nataka nizungumze na wanawake ambao ni wajawazito, ama una plani ya kubeba ujauzito, ama umeshajifungua basi uko kwenye kile kipindi cha kulea mtoto wako ambaye ni mchanga. Nutrition, namna gani mnakula, namna gani mnazingatia afya zenu, namna gani unatunza ili kuepuka. Najua kuna changamoto nyingi sana hapo kwenye pregnant women. So leo niko na Karen. Hi Karen.
Hello.
She's a professional nutritionist. Hapo nimekusema vizuri.
Yeah.
Sijakosea title yako.
Yeah.
How long have you been doing this?
Okay. Since 2020. So it's like, yeah, like for 3 years.
2020.
Yeah.
Tuna watu wanaodili na lishe wengi sana kwa hapa Tanzania, kwa hapa Dar es Salaam.
Mm.
Kwa nini uliamua specifically kufanya kwa wanawake wajawazito?
Okay. So as a professional nutritionist and as a mother, yes. So, when you go through something, you get to learn more. You get it. Kwa hiyo nilivyokuwa mjamzito mpaka nikajifungua, niliweza kujifunza vitu vingi sana. Lakini pia niliona gap ambayo ipo kwenye maeneo mbalimbali katika mama kuhakikisha anapata kwanza msaada wa karibu wa moja kwa moja, lakini pia kitu kingine kupata ile elimu ya lishe. Nikasema okay, this is good. Nimesha toka darasani, nimeelewa, nimefanya practical. Ukishakuwa mjamzito hatuongelei mambo ya maabara. Nimeshakuwa mjamzito, nimenyonyesha, nimeona all the challenges, nikasema okay, kwa namna ambavyo niliweza kutatua shida zangu nikiwa mjamzito, lakini na kwa kuitumia elimu yangu basi naweza nikawasaidia kina mama wengine wengi. Yeah, so from there nikasema this is what I want to do and I'm going to do it. And I did.
Okay. Okay. Kuna hii kauli huwa tunaisikiaga kwamba mtu unaweza ukaandaa mwili wako kwa ajili ya kubeba mimba.
Yeah.
How do you prepare your body for pregnancy?
Okay, so what you need to do and what you need to know is swala la ujauzito, maandalizi yanatakiwa ya mapema.
Sema kwa bahati mbaya sana, kibongo bongo yani kitanzania Tanzania.
Unplanned.
Yes, watu wengi wanajikuta amepata ujauzito bila kupanga. Mwingine anafika hadi miezi 3 ndo anajua kwamba ni mjamzito. But if you get a chance to hear me today, I hope we are going to save so many lives. Na kwa wale ambao una plan kupata mimba, ni vizuri kwanza kuhakikisha umeipata elimu ya lishe, umeijua, umeelewa, bwana, nikipata mimba natakiwa kula moja, mbili, tatu. Sitaki kufanya hiki, sitaki kufanya hiki. Yes, kwa watu wengine tunawashauri kabisa anza kutumia folic acid mapema. Yes, folic acid ni muhimu kuanza nayo kabla hujafikia hata mjamzito kwa sababu Yes, yani uko tu kwenye kipindi kile cha maandalizi.
Hiyo ni kabla hata hujabeba mimba yani.
Kula mlo kamili, fanya mazoezi, acha kuvuta sigara kama wewe ni mvutaji wa sigara, kama unakunywa pombe acha, utengeneze mwili wako. Mtoto wako anavyokuja, unavyokuja kumpata huyo mtoto, akute mazingira mazuri. Yule ni mgeni. Sio anaanza tena kupambana na mambo matatizo mengine ya mwilini. Yes.
Okay, so hiyo preparation at least kwa muda gani? Labda miezi 3, miezi 6?
Yes, miezi 3 is more better. Ukichelewa sana basi mwezi mmoja.
Okay. Kuna hawa wanawake ambao mimba zao huwa zinawafanya wanatapika mara kwa mara, lakini kuna wengine wanakuwa very selective na vyakula. Yaani kuna mwanamke mwingine anaweza akakutuma chips, lakini chips ya Mpemba wa Kinondoni.
Yes.
Hataki nje ya hapo.
Yes.
Kwanza kitu kinacho trigger zile cravings ni kitu gani? Lakini kwa huyu mwanamke ambaye system yake ni wanatapika mara kwa mara, inakuwa ni issue ya nutrition ama inaweza kusuluhishwa vipi?
Okay. Okay, so what happens ile mwanzoni, ile trimester ya kwanza, zile tunaita morning sickness. Mama anakuwa kitu kidogo tu anatapika and not everyone gets that. Sio kila mtu, kuna wengine anatapika, mwingine anajisikia tu kichefuchefu, umeelewa? Ile ni kwa sababu ya mabadiliko ya mwili. Yaani unapokuwa mjamzito, kitu kipya kimeingia kwenye mwili wako. Kwa hiyo kunakuwa na reaction nyingi nyingi zinatokea, mabadiliko ya kihomoni, umeona, na ya kibiolojia. Vyote hivyo vinaweza vikaleta matokeo tofauti tofauti. Kwa wengine anataka alale all the time, hata kazini hataki kwenda. Mwingine kula anashindwa, mwingine mate, mdomo ni mchungu, yani haelewi, umeona? Kwa sasa hivi vyote vinakuwa vimetokana na mabadiliko ya nini? Ya ujauzito. Sasa in the ways of solving the problems, that's where nutrition come. Umeelewa? Well, as for me, my clients, nikikaa nikaongea naye, okay, nitakuuliza, sawa, mimi natapika. Unatapika muda gani? Unatapika asubuhi au unatapika mchana au unatapika jioni? Okay, maybe utaniambia asubuhi. Unatapika ukishakula au ukiwa na njaa? Utaniambia. So wengine ile kwa sababu ulilala usiku ukiwa umekula, asubuhi unaamka tumbo liko empty. Kuna that feeling you feel, yani ndo wale wanatapika nyongo sasa. Anatapika nyongo kwa sababu tumboni hamna kitu. Ila akishakula anakuwa tu fresh.
Yuko sawa.
Mwingine anatapika tu akiona chakula yani. Lakini kwenye kuuliza sasa, that's where tunahitaji nutritionist. Ukimuuliza atakwambia mimi kitu fulani tu ndo kinashuka. Umeelewa? Kwa sasa you find a way ya kumfanyia modification hicho kitu chake kinachoshuka. Kwa sababu ukimwambia kakwambia mimi kande alishuki. Unamwambia wali, na haushuki. Kinachoshuka ni nini? Ugali. Ah, okay. Ukila na nini ugali? Labda nikila na maharage au na kitu fulani. Kwa hiyo unajaribu kumfanyia modification. Saa nyingine unajua ile kula sana ukashiba sana pia becomes a problem when you're pregnant sometimes to some people. Yes, so what you'll do is unaweza ukamtengea. Sasa kama hiki chakula ulichokitenga hapa ni chakula labda dakika 30, sawa, au once unakitenga mara tatu, unamwambia utakula vijiko vitatu, pumzika, kula vingine, pumzika. Yani as long as mwili upate kakitu, umeelewa? Yes, kwa sababu you need the food for the baby and for you yourself. You get, yeah.
Okay. Mimi dadangu wakati ana ujauzito wake wa pili, mojawapo ya kitu ambacho alikuwa hataki kukisikia ni harufu ya perfume ya mume wake.
Ah, okay.
Yaani kiasi kwamba ilikuwa inabidi shemeji yangu akitoka nyumbani akapakie perfume kwenye gari na akirudi aje imeisha.
Ah. Aje imeisha.
Sasa wanaume wengi huwa wanatesekaga na hii situation kwa sababu wanawake wakiwa wajawazito wana hizi situation.
Okay.
Inawezekana leo tu ameamka hajisikii kukuona, inawezekana kuna nguo fulani hapendi kukuona ukizivaa, kuna perfume kama hivyo, wengine mafuta. Hizi zinakuwa triggered na kitu gani?
Okay. As I say, kama nilivyosema mwanzo, mabadiliko hormone, yani ndo mtu yani anayesumbua hapa, umeona? Sasa kitu ambacho baba, hata watu ambao wanaishi na mama wajawazito, they need to understand them. Umeelewa? Sometimes kama unaona things are getting out of hand, Tafuta mtu mwongee naye, kwa sababu no one prepares you for anything. Hata unavyoenda mambo ya kutoa mahari, unaoa, huambiwi mke wako akiwa mjamzito kitatokea moja, mbili, tatu, huambiwi. Hata ukiwa mjamzito, mambo ya kutapika, no one tells you that. Umeona? Hata baba wanakuwa hawajui, they don't know what to do and they don't know so many things. Umeelewa? Kwa hiyo ukiona "Ah, bwana mimi sitaki kukuona," yani anaona kama unamuigizia, umeona? Lakini no, yani unaweza tena akakwambia sitaki kukuona, afu ukaondoka analia. Usiondoke, umeelewa? Kwa hiyo vitu vinakuwa ni vingi, lakini kikubwa ni hormone na mabadiliko. Yani mama anakuwa overwhelmed, mwili wake unakuwa overwhelmed, so it triggers all the emotions, mood swings za hapa na pale. So the baby daddies need to understand. Yes, lakini kuna muda pia nawaambiaga wamama, mtu aelewe hawa baba sometimes. Yani I know, yani it's hard kwamba unakuwa una fight against kila kitu, but try to unakuwa therapist wako mwenyewe. Yes, try to find good things ambazo baba watu wamekufanyia. Achana na mambo ya si hutaki kumuona na nini. Yeah, so you can learn to live with it. Na mwanaume asijifanye pia anakuwa mgomvi sasa. Umeona? Hapo ndo anakuwa analeta shida. Awe mpole.
Mwingine anakupeleka kwa mama yako huko.
Eh, nenda utarudi na mtoto. Which is not good. Dad needs to be there. Kwa sababu the bonding of the baby begins when the baby is still kwenye uterus.
Tumbo.
Yes.
Okay. Kuna issue ya kuzaa mtoto underweight, overweight na wengine kuzaa premature.
Okay.
Is it caused by diet?
Yeah, most of the time. Most of the time. Okay, I'll explain the underweight kwa sababu people need to know kwamba mtoto anazaliwa na uzito pungufu na anayezaliwa kabla ya wakati ni watoto wawili tofauti.
Uzito sahihi kwanza ni upi?
Okay, kuanzia 2.5 kwenda juu mpaka 4 hapo.
Mpaka ngapi? Okay.
Yes, kwa sababu akizidi hapo sasa naye ni overweight.
Ni over.
Yes. Yeah, kwa hiyo people need to understand kwamba mtoto anayezaliwa kabla ya wakati na mtoto anayezaliwa na uzito mdogo ni watoto wawili tofauti. Mtoto ambaye amezaliwa kabla ya muda ina maana hajafika term. Yes, kwa sababu kuna ile miezi tunaenda kwa terms. Unaona? Kwa hiyo mtoto ambaye amezaliwa wiki ya 36 kushuka chini, huyo tunamterm kama premature. Umeelewa? Na mtoto kuzaliwa premature mambo huwa ni mengi. Lakini kwa upande wa nutrition, mama asipozingatia lishe sahihi, akaanza kusumbuliwa na mambo ya pressure, akaanza kusumbuliwa na mambo ya kisukari, akaanza kusumbuliwa na upungufu wa damu, hivyo vitu vyote vinaweza vikapelekea yeye kupata hizo changamoto.
Okay.
Lakini mara nyingi swala la pressure naona ndio liko juu sana from my experience. Yes, kwa mama ambao wanapata kifafa cha mimba, preeclampsia, hiyo inakuwa inapelekea, maana sasa pressure imesha shoot, inabidi wamtoe mtoto. Sasa ndo mama anabidi sasa awe kwenye facilities ambazo unaona kabisa hizi zitaweza kumsaidia, kwa sababu mtoto anayezaliwa before time lazima awekwe kwenye incubator ili aweze kukua humo, wanamwangalia na nini. Sasa ukizalia sehemu ambao hamna kidogo inakuwa ni changamoto. Yeah, sasa kwa mtoto ambaye amezaliwa underweight, kazaliwa na kilo 2.4 kushuka chini na amefika term, huyo sasa kazaliwa na uzito pungufu, na lishe is namba moja. Mambo ya kujipakia misoda, Wewe kila siku ni soda tu unakula, hutaki kula vitu ambavyo ni vya lishe, hutaki mambo ya mboga za majani, matunda, chakula tu mlo kamili wewe.
Mboga za majani,
Hivyo vitu unavisikiaga tu kwenye vyombo vya habari.
chips yai, soda.
Ehe, chips yai, soda, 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 soda. Lakini wengine inakuta tu ni kwa sababu pia hakujiandaa before time. Kwa hiyo mwenyewe mama akiwa underweight inaweza ikapelekea akapata mtoto ambaye ni underweight.
Okay.
Yes. Kwa sababu sisi pia watu wazima kuna wa underweight, yes.
Yes.
Kwa hiyo sasa mama pia anabidi ajiandae kwenye swala la lishe. Na kwenye lile swala ambalo uliniuliza, hii point ya msingi sana. Unavyokuwa unajiandaa kuwa mjamzito, jitahidi sana kupunguza uzito kama una uzito mkubwa. Kwa sababu unapokuwa mjamzito unaweza ukaongezeka kilo hadi 10 au 15. Sasa kama umeanza na 90, ujue ni kitu gani unajitengenezea.
Okay.
Yes, kwa hiyo kwenye maandalizi pale mwanzo tulipoongelea hicho kitu pia wasikisahau. Na kwa ambao wako underweight, ni vizuri kujitahidi upate msaada wa kilishe ili uweze kupanda kidogo. Na kipindi cha ujauzito unazingatia ulaji Usije ukapata mtoto ambaye ana uzito pungufu.
Okay, twende pale kwenye period ambayo sasa mwanamke amejifungua. Ile kuanzia siku aliyojifungua labda mpaka miezi 6 ya mwanzoni ya kulea mtoto wake.
Yeah.
First of all, diet gani izingatiwe pale? Kwa sababu kuna wanawake wengine wanakutana na changamoto ya kutokutokwa na maziwa, lakini kuna wengine, kwa mfano ukienda hizi kanda za kaskazini, Wachaga huko bwana wanaamini chakula ndo maziwa.
Okay.
Kwa hiyo ukijifungua una mbuzi wako umechinjiwa, sijui kondoo, utapigwa mabakuli ya supu na mabakuli ya mtori.
Yeah.
Baada ya miezi 6 tena nawe umekuwa hiha. Mambo hayaeleweki, tukirudi mjini tunaanza kushangaa. So kile kipindi cha baada ya kujifungua ile diet gani ni sahihi kwa mama na kwa mtoto pia?
Okay, sawa. Kitu ambacho watu wanatakiwa kufahamu kwanza, swala la maziwa kutoka liko very tricky. Na kwa mwanzo ile miezi ya, I mean zile siku za mwanzo, siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, watu wengi ambacho wakijui, akikwambia mimi sina maziwa, utamuuliza swali, hata vimajimaji? Hivyo ndio vinavyotoka. Hivyo vimajimaji unavibinya wewe ndio unayoviona, unahisi hamna kabisa maziwa. Lakini sio kweli. Mtoto akikaa pale kwenye titi akanyonya, akavuta, anatuma, yani inapata sensation. Umeelewa? Kwa ile sensation inatuma taarifa kwenye ubongo kwamba kuna uhitaji wa maziwa unatakiwa kutengenezwa au kuwa released. Kwa that is how it works. Sio swala la kupakiana mitoli chupa 2 wala sio uji chupa 3. Mama ale mlo kamili. Umeelewa? Kwa sababu mwingine unakuta anapewa uji chupa 3 na ni uji tu wa ulezi labda au wa muhogo. Hicho ni kitu kimoja tu, ni kama upewe chakula bila mboga, wewe unaweza? Umeona?
Okay, ugali mtupu.
Ehe. Ehe, nikao ehe. Haya, ugali huu hapa mama, kula. Wewe unaweza? Umeona? Yes. Kwa hiyo yani mama akishajifungua, cha kwanza ni kuhakikisha anapata mlo kamili. Matunda kwa wingi, kwa sababu kuna kuwaga na constipation fulani pale, mambo ya kupata choo kigumu, especially kama umejifungua kwa operation. Hicho kitu huwa kinawasumbua sana wamama. Kwa hiyo jitahidi mboga za majani na matunda, yani ile viwepo kwenye kila mlo wako unaokula. Umeona? Unaweza ukaanza yes kula vyakula vilaini laini, lakini sio mambo ya chupa 3 za mitori. No, we don't do that. Hata kama ni mtori, basi mtori uwe balanced. Natoa mfano, sawa? Ndizi, mtori si wanatumia ndizi kupika, eka nyama, sawa? Kuna watu wanawanyima wazazi nyama, jamani. Kuna watu wanawanyima wazazi nyama.
Sio Wachaga.
Ila wapo. Wapo. Ehe. Nyama, sawa, labda na nyanya chungu, carrot, hoho. Umeona? Hivyo vitu angalau. Sasa mtu unakuta mtoli wenyewe tu umekaa kaa, yani hauna vitu ambavyo vitamsaidia mama. Umeona? Yes. Kwa hiyo kitu ambacho mama anatakiwa kufocus ni kuhakikisha anapata mlo kamili. Hata kama ni hizi juices za kutengeneza nyumbani, that is good. Smoothies, ametengeneza na oats, sawa, ameweka maziwa, ameweka labda ndizi mbivu, kaongeza labda na peanut butter. You see? You see how it sounds? Yeah, that is nice.
Yeah.
Yani kujifungua isiwe vita. Maana ni vita, yes, kwa watu wengine.
Okay. Kwa maziwa sio tumboni.
Inaanza pia kwenye akili yako. Mwingine atakwambia bwana, mimi huwa sinaga maziwa, naomba unisaidie. Kitu cha kwanza ninachomwambia, badilisha hiyo kauli. Kwa sababu the point you are going to say you don't have maziwa, you are going with that mind mpaka leba. Sasa utauchelewesha mwili kureact. Umeona? Yes. Kwa hiyo ni vizuri hata kama umewahi kupitia changamoto, hakikisha unaipata elimu before time. Ni vizuri sana kujua siku unavyojifungua utafanya nini. Haya, labda mama amejifungua, si ndio? Vimaziwa ndio vinatoka hivyo kidogo kidogo. Maziwa yafanyie massage, umeelewa? Ziwa unakuwa unafanyia massage, unalikanda, sio muunguzane jamani, watu wanaunguzana. Wasi vuguvugu, yes, ile joto joto, yes, lakini sio ya mambo ya anayekukanda mwenyewe hawezi kushika kitambaa.
Unakanda na maji baridi uvuguvugu.
Hayafai. Umeona? Kwa hiyo anakuwa anakanda kidogo kidogo, anakunywa hizo. And please, watu wasinywe chai ya rangi muda wa kunyonyesha.
Okay.
Yes. Kuna baadhi ya herbs ambazo mtu unaweza ukatumia, lakini yasiyo majani ya chai. Au unaweza ukanywa maziwa, au ukanywa tu uji wako mzuri, umeona? Lakini relaxation, it's very important. And naomba niongee na jamii. Mama anavyojifungua, watu wanamstress sana mama. Sana, yani unakuta kitu kidogo tu anaanza kuambia wewe maziwa yako hamna, yani wewe una maziwa.
Uko kwa mama mkwe hapo.
Tena hata hujatoka hata hospitali, ndio wamekuja kukuona wao. Na tunavyojua kuonana Watanzania.
Mtu anaanza kuambia huna maziwa, mbona mtoto analia sana? Hana maziwa yako mepesi. Yaani hivyo vitu vinawaharibu sana mama akili. Unakuta mtoto ameshaanza kuchujiwa viuji, sio nini. Afu baadaye sasa mtoto anaanza kuhangaika, mnatoka hospitalini mnaenda hospitalini. Kumbe nyie ndio mjaribu tangu mwanzo.
Okay. Sasa tuje kwenye kitu ambacho najua wanawake wengi ni challenge, kurudisha miili yao sawa baada ya kujifungua.
Yes.
Especially swala la tumbo.
Yeah.
Hapa tuzungumze na mwanamke ambaye amejifungua kawaida, alafu kuna yule ambaye amejifungua kwa C-section operation.
Operation, yes.
Wanaweza vipi kurudisha body structure yake karudi vizuri?
Okay, so one thing I'm going to say, and as mimi ni mama, yes, mwanangu ana miaka 2.5 sasa hivi. And this body, I didn't get it in a month. It took me some time. Zile everything that builds up kwenye mwili wako ni vitu ambavyo vinatokea in 10 months. Umeelewa? Maana tukisema wiki 40 zinaenda 10 months. Don't expect kutoa hivyo vitu. It almost takes the same time.
Kuvitoa.
Yes. Yes, so you need to give yourself time. Kwanza ukishajifungua, watch what you are eating. Kuna wale wanasema yani mimi nikinyonyesha ninapata njaa. Shida sio njaa. Hiyo njaa unashughulika nayo vipi? Umeelewa? Ulaji wako ukoje? Umeona? Kwa hiyo you need to watch it from the beginning. Baada ya hapo utaenda sasa unarudi kwenye, kwa wale ambao wametoka kujifungua, kuna zile kufunga mikanda, yes. Lakini pia kwenye swala la kufunga mikanda kuko very tricky. Ndio tunaambia tena vizuri sana leo niongee. Usifunge mkanda ukiwa unakula, na usifunge mkanda ukiwa unalala.
Okay.
Na ukisikia unaumia, achana na habari ya kufunga mkanda kwanza. Na ukifunga mkanda ukaona damu zinaanza kutoka nyingi, kwa sababu mama akijifungua si anakuwa anapata ile damu, yes.
Hedhi bado.
Ukiona zinatoka nyingi non-stop, nenda hospitali. Kuna kitu kinaitwa postpartum hemorrhage. Yaani mama anakuwa anatoka damu nyingi hazikati. That is very bad. Yaani sio kitu cha kukaa nyumbani ukakaa ukasubiria. Nenda hospitali wakuangalie, if it is that, wa confirm. Achana na kugoogle, utachanganyikiwa. Umeelewa? Sasa kwa mtu ambaye, yes, kwa mtu ambaye anajifungua tu kwa kupush, tumbo anaweza kafunga as early as possible. Na there are so many ways za kufunga. Just be comfortable. Usijikaze, yani unataka hilo tumbo liishe kesho uvae crop top. Mambo hayaendi hivyo. Hey, you need to give yourself time. Yes. Kwa ambao wanajifungua kwa C-section, au tunaambia at least ile wiki 6 za mwanzo na zenyewe jisikilizie. Ukijifunga ukaona unaumia, mwacha. Give yourself time, you try it again hivyo. Lakini pia watch what you are eating, kwa sababu as unaendelea kupungua na sehemu zingine zinapungua. Of course tumbo linaweza likapungua, lakini likabaki kama linatepeta fulani hivi, which is normal kwa sisi ambao tunakuwa tumejifungua, yani ni kitu cha kawaida. As linakuwa linarudi unakuta tumbo limejaa michirizi na nini. With time, kwa sababu watu wengi what they care is not what they see when they are alone, is what other people see. So ukivaa tu suruali yako vizuri and you're good to go, lakini you need to give yourself time. Kitu ambacho umekipata in 9 months, you won't get to remove it in a week, 2 weeks.
Au mwezi mmoja.
Don't be desperate. Kwa sababu unajikuta sasa umeshaanza kunywa hadi vitu kila mtu akikwambia kinapunguza tumbo, sio nini, unajikuta umeshafanya vitu ambavyo sio. Yeah, lakini diet is very important.
Okay.
Very important.
Nataka tumalizie kwa vitu vitano ambavyo ni a pregnant woman should do, iwe ni during the pregnancy or after the pregnancy, kuhakikisha afya yake na mwanae ni salama.
Okay.
Lakini you'll also give me 5 things ambavyo una imani kabisa wanatakiwa waviache completely kwa sababu it's risk to them na watoto as well.
Okay. So the first thing ambacho mama anatakiwa kufanya, maana kama we are winding up, as I said, make sure when you know you are pregnant, ukishakuwa mjamzito, amsha nenda hospitali. Mambo ya baba watoto sijui uko semina, sijui nini, anaweza kaa huko miezi 3. Sasa kwa hiyo usikae huko ukakaa ukamsubiri, usiende kliniki. Nenda waambie baba hayupo, yuko nchi za nje, ili mradi wewe upate nini?
Huduma.
Huduma. Wakupime hivyo vipimo. Yes. Kingine, make sure you have someone to guide you throughout kuhusu mambo ya chakula. Naongelea nutritionist, a profession nutritionist. You get it? Maana mambo ni mengi mjini.
Ikiwezekana na vyeti akupe.
Yes, and that is what I always tell people, kwa sababu you clients mnakuwa ni nyinyi ndo mabosi zetu. Ni kama tumekuja interview. Kwa hiyo una haki ya kuniomba mimi cheti kujua kweli upo kwenye mtu sahihi. Ukiona mtu anakuzungusha zungusha, huyo mwache, bonyeza next, tafuta mtu mwingine.
Okay.
Yeah, ili ujue uko sehemu salama. Kitu kingine, ulaji wako, mlo kamili, hakikisha unafanya mazoezi na kunywa maji ya kutosha. Kwa mama swala la maji linakuwaga mtihani. Tena kwa wengine anakuambia mimi maji hayashuki. Kwa sasa kama maji hayashuki, you can do something. Usichukue ile glasi ukataka kubuya yote. Kumbuka wewe ni mjamzito, sio tu mtu wa kawaida kawaida. Yes. Kwa hiyo unaweza ukanywa kidogo kidogo. Lakini pia unaweza ukakatia katia matunda. Unaona kama vile wanatengenezaga detox water.
Yes.
Yes. Kwa hiyo unaweza ukakatia katia malimao au tangawizi au matango au machungwa. So ile ladha ladha ikibadilika kidogo kwa mama mwingine inakuwa rahisi kunywa. Kwa hiyo usikae tu kasema bwana mimi sinywi maji, alishakataa. Umefanya nini na nini mpaka amekataa? Umeona? Kingine, hakikisha unapata muda wa kupumzika. Jamani, mihangaiko sio mizuri. Kuna wale wamama ambao wamepewa bed rest. Labda mimba imetishia kutoka, unaambiwa kaa bed rest. Na ukae kweli bed rest. Yaani ukae. Kwa sababu ukianza kuleta janja janja, humdanganyi daktari. Ni wewe na mtoto wako. Umeelewa? Kwa hiyo kupumzika very important, mazoezi, mlo kamili, kunywa maji, kupata nutritionist, kuwahi hospitali. Nimekupa 6, uliniomba 5. Ah, okay.
Yes, haya. Twende kwenye vile ambavyo hawapaswi kuvifanya.
Pombe. Oh, mama jamani, sijui kuna shida gani kwa swala pombe.
Lakini bia wanasemaga ni ngano, ni chakula.
Na achana na swala la ngano, alcohol is alcohol. Na mambo ya wine hapana. Mwingine anakuambia mimi wine tu kidogo, hapana. Usinywe pombe just for your baby. Unajua? In the end that is what you own, that no one is going to take it from you. Umeelewa? So we need to take care of our babies wakiwa bado hata hawajazaliwa.
Okay.
Kwa swala la pombe, please achana nalo. Swala lingine ni la sigara.
Hapo unajumlisha na shisha.
Vyote mama hivyo. Maana shisha zina mambo mengi nazo.
Aha.
Yes, hivyo pia achana navyo. Sehemu ambazo kingine, keep yourself away from the stress. Unajua kuna watu ukishakuwa mjamzito yeye anataka akutishe tu. Yaani haonagi taarifa nzuri ya kuambia kwamba we kazi ya lebo unalijua. Sijui nini, anakutisha, unajua ile hofu. Kwa hiyo ukijiona wewe huyu mtu bwana ananipa negative vibes, just stay away from them.
Mweke kando.
Yeah, you don't need them. You just you, your baby, baby daddy naye kama anakuchanganya tafuta namna nyingine. Asikustress.
Aha.
Umeona? Yes, that is another thing. Lakini kitu kingine ambacho wamama wanatakiwa wajitahidi sana kutokufanya. Unajua mama, kuna baadhi ya sehemu ambazo let's say labda kwenye ndege, let's say au kwenye kusafiri, si ndio? Kuna vile ambavyo wameweka limitations kwamba mama mjamzito hutakiwi kusafiri ukishazidi labda wiki ya 34. Wengine wanadanganya umri wa mimba. Ukipata yani unaweza ukaona hicho ni ukatua tu vizuri sawa. Lakini siku ikiwa ni siku yako imekufikia, ukapata matatizo, wewe ndio utajilaumu mwisho wa siku. Kwa hiyo tuzingatie vile vitu ambavyo tunaambiwa. Unaona? Kutupa dawa. Kuna dawa wanapewa wajawazito za minyoo, za malaria na hizo fefo za kuongeza damu. Mama wengine wanazitupa. Ndio maana hospitali nyingine unasimama hapo na kikopo unazinywa akiwa anakuangalia. That is very bad kwa sababu ukija kupata malaria and you are pregnant au ukija kupata minyoo and you are pregnant, it is going to go bad for you.
Okay.
Tofauti na kwa mtu wa kawaida. Yeah. Yeah, so I think that's it.
Ah, Karen, thank you so much.
Okay.
Jamani, mkibeba mimba mtafute professional nutritionist, mpaka neno alitoki, wataalamu wa lishe kwa wanawake wajawazito.
Nutritionist. Yes.
FC Tips.
Hii ni Fashion Clock Tips na leo niruhusu nikupatie tips ambazo zitakusaidia wewe kutunza sofa zako. Cha kwanza kabisa, kuwa na utaratibu wa kusafisha sofa zako angalau mara moja kwa wiki. Na ninapozungumzia kusafisha, yani safisha kwa details. Na wakati mwingine kama inakushinda, basi wapatie professional cleaners, kwa sababu kuna watu ambao wao wanajua namna sahihi ya kusafisha sofa kulingana na material ambayo yaliyopo, lakini hata sabuni na product wanazotumia wanazo ambazo ni sahihi kabisa kwa ajili ya kusafisha sofa zako. Lakini pia Kwenye kusafisha, basi ongeza vitu vya kutoa madoa kama unakuwa na masofa ambayo yamepata baadhi ya madoa. Lakini kitu cha pili, unapochagua sofa zako, chagua rangi ya kitambaa ambayo itaendana na mazingira unayoishi. Hii itakusaidia kutunza sofa zako kulingana na vile ambavyo wewe unaishi, kwa sababu kuna watu wengine wana familia. Una mtoto, unajua kabisa huyu anapenda kushika vitu alafu tena akaenda kukaa kwenye kochi. Basi usipendelee kuchagua rangi ambazo zitaonesha uchafu kwa haraka. Hapa namaanisha rangi kama off white, sofa nyeupe, sofa za rangi ya njano, yani rangi ambazo ni nyepesi kuonyesha uchafu. Badala yake unaweza ukachagua navy blue, dark blue, dark brown, gray na rangi nyingine ambazo sio rahisi kuonyesha uchafu. Tipu ya tatu, jua namna ya kudili na material ya sofa yako. Hapa nazungumzia kuna baadhi ya material ukiyaweka yakipigwa na jua basi yanakuwa na wepesi wa kuchakaa ama kupauka. Kwa hiyo unapokuwa umetengeneza sofa zako ama umenunua sofa zako, basi unaweza kumuuliza yule aliyekutengenezea ama aliyekuuzia ili uweze kuelewa ile material ambayo imewekwa kwenye sofa yako, yani kitambaa, inahitaji mazingira gani. Kama iko sawa, yani kuwekwa sehemu ya jua, nikimaanisha sunproof, unaweza ukaweka sehemu ya jua. Lakini kama sio sunproof, basi epuka kuliacha kochi lako liwe exposed under the sunlight, kwa sababu itafanya sofa lako lichakae na kupauka kwa haraka. Tip ya tatu, pendelea kuwa na air freshener kwa ajili ya masofa. Kuna air freshener ambazo unaweza ukapuliza kwenye sofa, ukapuliza kwenye pazia, na hii itafanya sofa zako ziwe na harufu nzuri kila ambapo unakalia. Nafahamu kwamba wanapokaa kwenye sofa watu tofauti, basi kila mtu ana harufu yake. Ukiwa huna air freshener ambayo unaweza ukaweka kwenye sofa lako, basi linaweza lika accumulate harufu tofauti tofauti, na hii ikafanya baada ya muda sofa lako lianze kutoa harufu ambayo sio nzuri. Kale ka harufu ka uvundo fulani kanaweza kakaanza kutoka kwenye sofa lako. Kwa hiyo pendelea kununua air freshener ambazo unaweza ukapuliza kwenye sofa lako walau mara mbili kwa wiki. Tip ya mwisho na tip muhimu zaidi, kuwa na utaratibu ama ratiba ya kukagua sofa zako, ili kama zitahitaji marekebisho basi uweze kuzipatia marekebisho, kwa sababu kuna sofa nyingine unakuta kuna mahali labda kitambaa kimechanika kutokana na mazingira ya nyumba yako, watoto ni watundu, wamepita kidogo, wamepitisha sijui kitu pale, wamechana, ama saa nyingine kuna mguu umeachia ama umelegea, basi unaelekea kutoka. Hii itakusaidia wewe kwa sababu pata picha tu, mgeni amekuja amekaa kwenye sofa lako alafu chwa limemwangusha kwa sababu mguu hauko sawa. Kwa hiyo kuwa na utaratibu wa kukagua sofa zako, na zitakapohitaji marekebisho basi mtafute professional ambaye anaweza kukurekebishia masofa yako ili yaendelee kukaa smart na nyumba yako iendelee kuonekana vizuri. Hizo ndo tips ambazo nimekuletea leo kwa ajili ya kuhakikisha wewe nyumba yako inakuwa na muonekano smart kwa kuhakikisha sofa zako zinaendelea kubaki classic and smart.
FC Codes.
Sasa kwenye Fashion Clock kodi ya leo, mtu wa kwanza ni Mama Dangote. Na hii picha najua mtandaoni watu wengi wamekuwa wakidiscuss kulingana na namna ambavyo amevaa. Hii naona alikuwa ana lengo tu la kufanya photoshoot, alafu ionyeshe ile theme ya kwamba yeye ni Mama Africa fulani, Anatokea nchi ya Afrika, picha fulani ya kitamaduni, amevaa blue, kuna lemba limefungwa kichwani huko blue, ana mabangili makubwa, lakini tunaulizana hii cheni ambayo iko hapa kwenye shingo. Kiufupi hizi ni holders za pazia, yani zile kamba ambazo ukihitaji kufunga pazia yako mchana, basi unaweza ukaitumia na kufunga pazia. Yeye ameibadilisha na kuivaa kama cheni ya shingoni. Cha kwanza ni ubunifu. Ni ubunifu kwa maana ya kwamba ameenda nje ya boksi. Tumezoea kwamba mtu akivaa accessories basi ni accessories ambazo tunaona zimetengenezwa na nini hapa na pale, lakini pia tumekuwa tukiona kuna watu tofauti tofauti wanavaa vitu extra. Kuna watu wameshatengeneza nguo za magazeti, kuna mwingine alitumia vijiko kutengeneza nguo. Harmonize aliwahi kuvaa koti ambalo linauma, fork and knives, spoons zilikuwepo hapo. Kwa hiyo hii yote ni creativity, lakini creativity yako ingependeza zaidi kama ingeendana na accessories nyingine, kwa sababu umeenda kuvaa hereni ambazo ziko na utofauti kabisa na hii Cheni kwa leo tuite tu cheni fulani hivi ambayo ina cheni ya pazia, tuite hivyo kwa leo. Ungevaa hereni ambayo ina pearl, kwa sababu hii cheni ya pazia, hichi kidude ambacho ni cha kulock ni kama pearl. Najua si original pearl, lakini it's a pearl ambayo ni kubwa. Kwa hiyo ungevaa hereni ambazo ni pearls, yani zinge match vizuri sana na creativity yako ingekuwa na 100%. Lakini umeenda kuvaa hereni ambazo zina details tofauti kabisa na hii cheni ya pazia. Bangili zimesynchronize vizuri kwa sababu ni blue kulingana na nguo zako ambazo umevaa za blue, lakini next time creativity yako imatch ili iweze kuongeza nakshi zaidi. Lakini hongera kuwa na kujiamini kiasi hichi, kiasi kwamba umevaa kamba ya pazia shingoni. Jamani, kavae wewe ya peche ya lolo, tutaanza kusema akili zimemruka huyu jamani, tumshike tumshike. Kodi namba 2 inatoka kwa birthday girl ambaye alisherehekea siku yake ya kuzaliwa, Kajala. And tulichozoea kwa celebrities wetu ni kwamba inapofika siku yao ya kuzaliwa, basi tunapata picha mbalimbali ambazo wanaziweka kwenye mitandao. Kajala umeweka picha almost kama za theme tatu tofauti, lakini kuna picha moja bwana hapa Kajala ulitusurprise. Yani kuna namna fulani ukiangalia unaweza ukasema huyu wa kutoka wapi huyu, Mtanzania kweli? Ulipendeza. Umevaa ginger hair, you have a dress, a mermaid color, bluish, goldish, the theme, everything is so perfect and well groomed. Lakini mbona kucha hivi? Alafu umeweka mikono kabisa mbele imening'inia. Mbona kucha ziko hivyo jamani? Sawa, muda mwingine mtu unakuwa hutaki kuweka kucha, lakini unakula kucha. Sasa ukiwa unakula kucha, basi ungezipaka hata rangi kidogo. Inawezekana ulikuwa hutaki kubandika, ungefanya lolote jambo jamani. Ndo hivi au ndo umeamua staili mpya kwamba hutaki tena kuweka kucha? Kwa sababu hata siku ya birthday yako ulikuwa hujaweka kucha kwenye ile party. Kwa hiyo kama umeamua kwenda kama Hamisa Mobetto ambavyo ameamua yeye hataki na masuala ya kuweka kucha tena za kubandika, hongera. Inawezekana mahusiano yako mapya yamesema hayapendi makucha marefu, mimi ni nani nipingane na huyo? Jamani, that's it kwenye Fashion Clock code ya leo. Wazungu wana msemo wao ambao wanasema a friend indeed is a friend in need. Sasa kwa sababu unahitaji rafiki ambaye atakuwa bora kwako, atakuwa na faida katika maisha yako, na kushauri sana mfanye Shaima Empire awe rafiki yako, kwa sababu uzuri anakupatia outfit ambazo wewe utakuwa unapendeza wakati wote. Wewe unahitaji look official, casual, unahitaji zile look fulani za weekend fulani, you need to look chic. Kwa kama ni mwanamke, nenda Dar Free Market, kuna duka linafahamika kama Shaima Empire, lakini Instagram andika Shaima_Empire. Screen inakupa namba ya simu pia ambayo ukiwasiliana naye atakupatia outfit ambazo ni nzuri sana. My dress imetoka kwake, kwa hiyo nenda usichelewe, na ukitaka delivery pia atakufanyia. Lakini wewe ambaye uko kwenye process za ujenzi wa nyumba yako na hupendi kupata stress, kwa sababu najua stress ni kitu ambacho watu wengi wanajitahidi sana kukiepuka, hasa wanapofanya mambo yao makubwa. Sasa una mjengo wako, inawezekana ni apartment, inawezekana ni nyumba ya kuishi, inawezekana ni ofisi unatengeneza. Wasiliana na Flow Design, kwa sababu utakapohitaji kwenye level za finishing, unahitaji milango, unahitaji kitchen cabinet, unahitaji tables, unahitaji sofas, vitanda, chochote ambacho utahitaji, hata reception desk, Flo anaweza akawa mtu sahihi sana kwako, kwa sababu analeta mafundi on site, na wakiwepo pale on site, wewe una uwezo wa kuona process ya vitu vyako namna ambavyo inatengenezwa. Kwa hiyo endapo kuna kitu hujakifurahia, basi una uwezo wa kumwambia mapema na kuepusha zile stress za kazi imekwisha, alafu ndo unakuwa hujavutiwa ama kuridhika na kile ambacho kimetengenezwa. Instagram unampata kama Flo_designs TZ, lakini screen inakupa namba ya simu ambayo unaweza ukampigia na akawasiliana na wewe, na hata kama upo nje ya Dar es Salaam atakutumia mafundi wake na watakuja watakufanyia kazi iliyo bora. Thank you so much kwa kuweka muda wako na kutizama Fashion Clock. Mimi nafahamika kama Annieindependent on my social media networks ambayo ni Instagram pamoja na TikTok, lakini unaweza ukatupata pia kama TVE Tanzania na ukatuachia comment yako. Ciao for tonight and I'll see you next time.